Mkoa wa Rukwa umejumuishwa katika mikoa 13 ya awamu ya kwanza nchini ya utekelezaji wa mradi wa uimarishaji mifumo ya sekta za umma ili kuimarisha ubora wa utoaji wa huduma za umma na matumizi yake hasa kwa jamii zinazoishi katika mazingira magumu ya mawasiliano. Mkurugenzi wa huduma za sheria katika ofisi ya Rais TAMISEMI Edwin Mgendela amewaeleza viongozi wa serikali na halmashauri za wilaya kutoka Nkasi, Kalambo na Sumbawanga kwa mradi huo wa miaka 5 utawezesha usawa wa mgawanyo wa rasilimali watu na utawala bora. Kwa taarifa kamili tujiunge na mwandishi wetu Nswima Ernest.
Bwana Mgendela amesema mradi unatarajia kuzishirikisha halmashauri zote 93 katika mikoa hiyo ya mradi ili kuainisha fursa na vikwazo vilivyopo katika maeneo husika ili kutafuta njia bora na sahihi ya kutimizwa mipango endelevu ya kimaendeleo.
Msaada wa kitaalamu kwa serikali ya Tanzania ili kuimarisha mifumo iliyopo kwenye maeneo ya utawala, ushirikishaji wa jamii, rasilimali watu, mawasiliano, fedha na tafiti tendaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa wenzetu wa PSRC PS3 zamani tayari wameshateua waratibu wa mradi huu, na sisi katika ngazi ya wizara tumeshateua pia waratibu.
Akielezea utekelezaji wa mradi huo unaofadhiliwa na wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na shirika la kimataifa la misaada la nchini Marekani USAID, mratibu wa mradi huo Dr. Emmanuel Malangalila amesema maeneo ya kazi ya mradi huo unaoitwa PS3 unalenga katika utawala bora na ushirikishwaji wa jamii pamoja na rasilimali watu.
Hawa wana international experience kuhusu masuala ya rasilimali watu, na mwingine anaitwa Broadband Associate. Hawa masuala ya malipo kwa ufanisi. Kama unavyojua mheshimiwa, ni kwamba serikali imeanza kuandaa mpango wa malipo kwa watumishi kwa kulingana na ufanisi wao.
Akifungua kikao cha uzinduzi wa uimarishaji wa mifumo ya sekta za umma mkoani Rukwa, kaimu mkuu wa mkoa wa Rukwa Dr. Halfani Boniface Haule amesema ipo haja kwa wadau wote katika mpango huu kushirikishwa kikamilifu katika kuhakikisha walengwa ambao ni jamii wanapata manufaa na mafanikio makubwa katika juhudi zao za kukabiliana na changamoto mbalimbali za kimaisha ya kila siku.
Napenda kutoa rai kwa watendaji wote wa ngazi za mkoa na mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha kuwa mnatoa ushirikiano wa kutosha kwa kufanya kazi bega kwa bega na wataalamu wanaoendesha mradi huu wa uboreshaji wa mifumo ya sekta za umma, kwa kutambua na kufahamu kwamba mradi huu ni wa kwetu kwa manufaa ya nchi yetu.
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi ni Nswima Ernest wa TBC.